Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Wewe kama shabiki wa Simba umekionaje kikosi cha Yanga?
Mimi kama shabiki wa Simba, kikosi cha Yanga ni kizuri kiufupi, lakini licha hivyo bado hatutishi sisi kama Simba, kwa sababu hata unaona jinsi gani walivyopata ushindi, yani ushindi wameupata kwa tabu mno, sio, ushanielewa, na ukizingatia wao wapo nyumbani, kwa sisi kwetu hatutishi, unaona ni bado ni wa kawaida sana.
Jana mmetoa sare lakini wao wameshinda. Hii ni dalili ya pengine mkapata ushindani mkubwa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa.
Yani bado nasema kwetu hao ni wachumba, kwa sababu sisi sare tumeitoa ugenini, sio, ushanielewa, lakini kwa hapa taifa, sio, ushanielewa, kukutana na timu iliyohitaji Utopolo, sisi tunaweza tukawapiga zaidi ya hizo, tushanielewa, sababu unajua kama mara mwisho tuliwapiga 4, tushanielewa, kwa kama tukutana nao tena tunaweza tukawapiga hata 5.
Nikikupa nafasi ya kumzungumzia Carlinhos, umemwona kaingia amekuwa game changer.
Ni kweli ni mchezaji mzuri kiufupi, na pia na pasi chonganishi, si ushanielewa, lakini bado hajawa tishio kwetu sisi, kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri.
Wao wanasema wanamlinganisha na Kevin De Bruyne Man City pale.
Wa kawaida tu, wa kawaida kusema kweli, bado hajafika kwenye kiwango kama hicho alichomfananisha wewe.
Lakini hizo pasi chonganishi unazozungumza zinaweza zikawazuru pia.
Hapana, hapana. Kuna watu kama kina Onyango wanazuia hivyo vitu.